Naam, kutokana na zile baadhi ya faida ambazo nilizielezea zitokanazo na utumiaji wa juisi ya tangawizi, kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na tangawizi. Pia wanaweza wakatumia watu wenye matatizo ya presha. Hivyo nikaona niweze kusogeza tena maelezo na kujuzana zaidi matumizi na faida zinazoendelea kupatikana au zinazopatikana zaidi katika kiungo hiki cha tangawizi. Tangawizi ina uwezo wa kupunguza rehemu iliyoko ndani ya mishipa ya damu kwa kiasi kikubwa sana na kuzuia damu isigande katika mishipa hiyo. Hivyo husaidia pia kuzuia kutokea kwa madhara ya moyo na kupooza kwa viungo vya mwili. Tangawizi ni dawa muhimu sana ambayo husaidia kupunguza ama kuondoa maumivu ya tumbo kwa wanawake wengi wakati wa hedhi. Lakini vile vile tangawizi ina uwezo mkubwa sana wa kuponya maumivu ya tumbo yanayowapata watoto wadogo. Katika miili yetu kuna kimeng'enyo ambacho kinaitwa gastric juice. Hiki kimeng'enyo hupewa hamasa na tangawizi ya kuweza kufanya kazi vizuri zaidi ya kuzalisha joto mwilini ambalo linaweza kuwasaidia wagonjwa wa mafua kupata nafuu kwa haraka sana, lakini pia kusaidia watu wenye maumivu ya tumbo kuweza kupata nafuu kwa haraka sana. Kwa kina mama wajawazito ambao wanapatwa na haza ya kutapika mara kwa mara, wanashauriwa pia kutumia tangawizi kwa maana inawasaidia kwa kiasi kikubwa kuwatoa katika hiyo hali na kuwa katika hali ya kawaida, kwa sababu wanawake wanapokuwa kwenye kipindi cha ujauzito huwa wanakumbwa na kichefuchefu na hivyo kupata hadha ya kutapika mara kwa mara. Endapo ataweza kutumia vizuri juisi ya tangawizi, humsaidia yeye kumtoa katika hiyo hadha na kupona katika hilo tatizo, asiweze kutapika na kusikia kichefuchefu cha mara kwa mara. Tangawizi hutumika kama dawa ya kushusha joto la mwili na homa za mara kwa mara zinazosababishwa na malaria ama mashambulizi ya bakteria na fangasi ambayo mara nyingi huchochea joto la mwili kupanda zaidi ya kiwango cha kawaida. Tangawizi pia husaidia kushusha presha ya damu mwilini, yani hypertension, kwa watu wanaosumbuliwa na presha ya kupanda. Pia tangawizi husaidia kupunguza maumivu yanayosababishwa na matatizo ya mawe kwenye figo, lakini vile vile kupunguza maumivu ya kibofu cha mkojo iwapo mtumiaji ataweza kutumia kwa kuchua kwa nje, yani utatumia kuchua katika sehemu ya kibofu, hivyo itasaidia kupunguza maumivu ya kibofu. Nikushukuru mpenzi mtazamaji wa channel ya Bongo Shaz Online TV, lakini nikushukuru kufuatilia kipindi cha Afya Session kutokea mwanzo mpaka kufikia tamati, na mimi nikiwa natamatisha, langu jina naitwa George Faro. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike, kucomment, lakini usiache kushare na ndugu jamaa na marafiki ili tuweze kukumbushana mambo muhimu kuhusiana na afya zetu. Asante.